Lydia, karibu studio za Crown.
Asante sana.
You good.
I'm good.
Nice to meet you.
Nice to meet you too, Mwijaku.
Unajua mara ya kwanza nilimuona kwenye BSS.
No.
Unajua moja kitu ambacho napongeza BSS.
Mm.
It doesn't matter nani namba 1, nani namba 2, nani namba 3.
Yes. Yes.
BSS imekuwa kama, so si zamani tulikuwa tunaita School of Excellence au Buni.
Mm.
Ukienda Costech pale kuna kitengo kinaitwa Buni.
Mm.
Yaani wanakutana wakali. Alafu pale wakali wale wanakuwa identified.
Okay.
Wananolewa, wanapikwa, alafu wanaenda duniani sasa.
Yes. Na nafikiri BSS iko haja Madam Rita sasa abadilishe mindset ya kusema BSS itakuja na mshindi namba 1 anapata hichi anapata, no.
Mm.
Aite School of Excellence BSS. Yaani kuwe ile ni shule ambapo watakao toka hapa, it doesn't matter unapata zawadi au upate zawadi, lakini tayari unaenda kufanya kitu kwenye jamii. Nafikiri je,
Nimesikia majirani wanasema mara nyingi pia wale washindi wa BSS ambao wanashika namba za juu, labda namba 1, yani ule mshindi wa kwanza wa BSS huwa hatumsikii mtaani. Wengi ambao wanakuja kufanya vizuri ni wale ambao unakuta hata kwenye top 10 hajafika, au labda yuko kwenye top 10 hakufika hata kwenye top 5, lakini ndo atakuja kufanya vizuri mtaani.
Wametoka kwenye wapo. Mara nyingi inakuwa hivyo.
Sasa na kwa hilo ambalo linasemwa na kwa ukubwa wa kipaji chako Lydia, ulishika namba ngapi BSS?
Namba 6.
Unaamini kwamba kuna uonevu ambao unakuwa unaendelea ama haki haitendeki kwa sababu kipaji chako umekionyesha kupitia mitandao ya kijamii, watu wamekiona, wamekikubali, na sasa umekuwa maarufu kutokana na kile ambacho umekionyesha, lakini kule kwenye BSS ulishika namba 6. Unaamini kuna haki, kuna namna fulani inakuwa haitendeki kwa watu ambao wanakuwa na vipaji vya kweli?
Naweza kusema BSS wanaoenda BSS kwanza sio rahisi.
Mm.
Wanaoenda pale ni wakali jamani. Yaani majaji wanapata tabu, niseme kweli.
Mm.
Mimi na pia BSS inataka full package, yani inamtaka msanii full package, like kuanzia muonekano, inataka performance, stage performance, lakini pia sio uwe na sauti nzuri tu, uwe una perform, unachezaje jukwani.
Mm.
Sio, unaelewa? Kwa hiyo mimi nilikuwa naimba lakini si perform kama wanavyoperform wengine.
Mm.
Kwa hiyo performance ndio ilinishusha. There is no way kwamba ningepata high credits wakati mtu anacheza, anafanyaje, alafu mimi naimba tu. Umeona?
Lakini hukuwa una perform kwa sababu gani?
Kucheza inakuwa ngumu kidogo kwa sababu mguu wangu moves zilikuwa siwezi kufanya moves kwa sababu kipindi hicho kwanza mguu ulikuwa kidogo unaniumiza. Ndio sasa hivi nimebadilishiwa, at least naweza kumove.
Una mguu wa bandia kwa majirani ambao hawafahamu.
Ndio. Ndio.
Hiyo ndio ilikuwa changamoto ambayo inakufanya wewe ushindwe kuperform, kuimba na kufanya performance.
Ndio.
Lakini sasa hilo linajulikana kwamba Lydia anashindwa kuperform na kujiachia hapa kwa sababu ana changamoto ya mguu.
Ndio, lakini ndio.
Lakini lazima vigezo na masharti vifuatwe, labda wangeweka hivyo mwanzo.
Mm.
Unajua sometimes mnapokuwa majaji mnakuwa mmekubaliana ili mtu awe mshindi. Na kwenye muziki utajua kuimba, utajua kuchezea vyombo, lazima ujue kuentertain. Kucheza ni kuentertain wewe.
Yes.
Pengine angeweza kushinda, lakini kuna ile mihemko mihemko akakosa. Hata mimi kwanza nimpongeze hata kufika namba 6. Kwa hali yake kufika namba 6, maana yake kwanza hata kuimba kwake alikuwa anapachezea vizuri. Yaani anafanya wewe usiboreke. Ndio maana hata namba 6, kwa sababu hata ukienda kwenye international hizi mashindano makubwa ya kuimbaji,
Mm.
utaangaliwa kwenye kuimba kila kitu, lakini lazima, je, how are you accommodate ile crowd uliokuwa nayo?
Na kwenye kuburudisha, unajua sio lazima uwe unacheza kwa sababu sio wasanii wote ambao wana uwezo mzuri wa kuimba ni waburudishaji wazuri. Kuna mtu ni mwimbaji mzuri sana.
Kweli.
Yaani kuna msanii, kuna mwanamuziki. Kwa hiyo kuna mtu anajua sana kuimba lakini kukaa pale kuperform na bado utaenjoy kumsikiliza kwa sababu ana kipaji cha kweli.
Mtu kama Peter Msechu anajua kuimba lakini kucheza hajui. Sasa Peter Msechu mwili tumbo analirusha lile. Kwa kitendo cha kulirusha tumbo ni tayari entertainment, wewe hujajua tu.
Kwa nini Peter Msechu lakini?
Si tumbo lake ndio linambeba lile.
Aha.
Kwa sababu akiona watu kaimba mwitiki.
Anaanza kufanya
Akabia sasa anacheka pa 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 watu ku ya.
hatari.
Hongera kwanza kwa kushika namba 6 BSS.
Asante sana.
Umekuwa ukifanya vizuri katika muziki. Mimi ni mfuatiliaji mzuri wa BSS kwa sababu nimezaliwa kwenye muziki na ujua muziki.
No. Yes.
Nilivyokuona mtandaoni kilinishangaza kitu kimoja. Why uibuke mtandaoni wakati unajua kuimba? Ulivyotoka BSS, kitu gani kilikuweka kimya? Ulifanya nini hapa katikati?
Kilichoniweka kimya ni sikuwa tuna, bado nilikuwa sina kazi, nilikuwa sina sehemu labda ya kuonyesha kipaji zaidi, kwa sababu hizi live band zimenifanya nimeendelea kama na practice zaidi, naendelea kujua zaidi. Kwa hiyo lakini pia sikuweka mitandao, sikuwa serious kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nilivyoanza kupost ndo ikapop hivyo. Lakini pia ni kwa sababu ya band ile, kuimba kila siku lazima una improve. Kuna sehemu una improve.
Kwa sauti yako. Mitandao ya kijamii imekubeba, umerise up again. Kutoka kwenye BSS ulikaa kimya lakini ukarise up.
No.
Kila mtu akawa anakutazama wewe. Tukaona Madam Rita kaibuka naye akatoa kauli yake akakushika. Nataka kujua baada ya kutoka kwenye BSS, hapa katikati mlikuwa na mazungumzo na mahusiano mazuri na timu ya BSS, sio lazima ya Madam Rita, lakini labda management ya BSS. Wakati umetoka umeshine tayari, BSS imeisha, upo unafanya shughuli zako live band, mlikuwa mna mahusiano mazuri, mlikuwa mna communication na management?
Ndio, tulikuwa tuna communicate vizuri na Madam Rita Salama, kama unavyoona ana comment kwenye video zangu, sio hajaanza leo. Kwa hiyo tunaendelea kuwasiliana.
Kuwasiliana.
Yeah, tulikuwa tunaendelea kuwasiliana.
Kwa hiyo manake kauli ya Madam Rita baada ya kuona juzi umeshine uliipokeaje? Kwa sababu kama alikupa onyo au kuku alert mtoto wa kike, na mimi naweza nikasema onyo yake au kauli yake ni kwamba kuwa makini usitumike.
Yes.
Yaani kazungumza mengi, lakini mimi nilichozungumza, wazo nililolichukua, kuwa makini usitumike kipindi hiki. Unaweza ukatumika kuharibu watu, unaweza ukatumika kuharibu brand, au unaweza ukatumika wewe mwenyewe usipate mafanikio baadaye. Wewe uliipokeaje hiyo kauli kutoka kwa Madam Rita? Na kweli unavyohisi watu walianza kutumia?
Yes, sijawahi kufikiria, lakini labda naweza nikajaribu kujibu kwamba kuna mtu anakuja na title au mtu anakuja niko Texas, sijui niko Canada, we can do something. Kwani hapo unapofanya kazi unalipwa shilingi ngapi? Naweza nikakusaidia. Why can't you just come to my bar uwe una perform na nini, na bar da, na bar Morogoro, sijui na bar wapi. Like we can, yes, we can do something na nini na nini.
Hapo kwenye DM sasa watu wanakupata.
Kwa hiyo mimi naweza kusema labda hiyo ndio ilikuwa kutumika, kwa sababu mtu hata ukimuuliza, yani mtu yuko tayari anataka like kwa sababu mi nina jina au mi nina bar, sijui mi niko Texas, pesa iko na nini na nini, maneno mengi kama hivyo. Mi naona kama ndo alikuwa anaisemea, kwa sababu sio kumwamini kila mtu. Inakuta mtu hata amepost sawa, mazingira yake labda yuko nje, lakini ile kumwamini, mimi namwaminije? Ningeweza kumwamini labda niende alafu ikawa ndo kutumika kwenyewe kwamba anataka kunitumia kwa staili hiyo, umeona?
Perfect one.
Kwa hiyo ningepaparika kwamba yuko Texas, okay, yuko sijui Australia, okay, so I can, yani mtu anakuja na gia hiyo kwamba niko Texas, niko American, like we can do something na nini na nini.
Kwa manufaa yake kupitia kipaji chako.
Yeah, kwa hiyo ikiwa rahisi kukubali kwa sababu eti yupo sijui wapi, hiyo naona kama ndio ingekuwa kutumika yenyewe.
Niko mbaya. Perfect, umejibu vizuri sana. Umetumia mtandao mmoja kati ya mabinti ambao naweza nikasema kama unamfuatia Rais Daktari Samia Suluhu Hassan aliwahi kuambia vijana hasa katika kongamano na mkutano wake mmoja aliosema, alikuwa anatuambia vijana, tumieni mitandao ya kijamii kwa manufaa. Usitumie mtandao wa kijamii kumtukana mtu, usitumie mtandao wa kijamii kumfanya mtu achukie maisha anayoishi au usifake life.
Yes.
Aliwahi kusema Rais, tumia mitandao ya kijamii kwa faida yako na faida ya nchi yako.
No.
Alitolea mfano, nena mazuri ya taifa lako au jinenee mazuri ya kwako. Naweza nikasema wewe ni mfano hai wa maneno ya Daktari Rais Samia Suluhu Hassan.
No.
Umetumia mtandao wa kijamii kwa faida yako. Una neno gani kwa vijana ambao kutwa kucha wanatusumbua kuja magetini hapa kusema mimi nina kipaji nisaidie, nina uwezo nisaidie, nimekosa msaada? Wakati ana TikTok, ana Instagram, ana X,
Na hakosi bando la kuingilia kwenye mitandao.
yote mtandao anayo. Lakini wewe ulitumia kuonyesha kipaji chako. Leo watu tunakupapatikia. Mimi mwenyewe nataka uwe niwe meneja wako.
He.
Umeona hivi?
Sasa unaongea vipi na vijana ambao hawaitumii mitandao ya kijamii vizuri zaidi ya kutukana au kucomment negative?
Kwanza mimi nataka niseme kitu kimoja kuhusu kutukana au kuongea negative kuhusu kitu. Mwijaku, siku moja mimi labda nime comment, ilitokea nika comment vibaya kwenye video yako. Huyu jamaa labda vipi mbea au huyu mtu vipi, yani nikaandika kitu kama hicho. Alafu ikatokea bahati mbaya ukawa umeipitia ile comment. Hivi leo ningeweka wapi sura yangu?
Yeah. Hiyo neno muhimu sana lipoongea.
Leo ningeweka wapi sura yangu? Mfano
Ungenitazamaje kwanza?
Kuna kesho. Inabidi tukumbuke.
Kwa muona kama Nifa. Nifa naye ashawahi kupitia mambo mengi, ningeweza labda kumbash na mimi niandike kitu chochote kibaya. Labda ndo ukome, lakini Nifa amenisaidia mimi. Amepusha akaunti yangu, amenitumia pesa hata hatujuani, hajawahi kuniona. Lakini mtu anakusaidia. Mimi ningekuwa nishai kucomment vibaya, jamani tuwe makini kucomment vibaya. Yani yes, matumizi ya mitandao.
Matumizi ya mitandao.
Tumia tu vizuri kwa sababu yani kama huna jema la kuongea, bora ukae kimya.
Kaa kimya.
Mwijaku, unataka tupe sasa hivi au tuendelee kwanza?
Sasa hivi kwanza tupe Lydia kwa sababu msikilizaji ajue huyu Lydia tunayemzungumza naye ni yupi.
Sawa.
Nipe ile story vile vile ulivyokuwa unaanza nayo kwenye TikTok. Unaikumbuka?
Kwa hiyo tushushe hii bedi eh?
Bedi ishushe, ishushe.
Sitakuchanganya.
Asiende na biti vile vile nataka uiseme. Yes, asiende na biti.
Apige akapela.
Yaani ulikuwa unasema hivi,
Niseme au niimbe?
Kiswahili kigumu.
nilipokea, ulikuwa unasemaje hivi? Nimepokea siku message, kakaangu naye akajibu. Ni nini nini?
Alikuwa anaongea afu anaimba.
Unaongea unaimba, unaongea. Ile story ni tamu sana Lydia, usinifanyie hivyo. Mabibi na mabwana, hebu tumsikilize Lydia kama umeshakutana na hii clip. Ina ka story katamu lakini kuna kawimbo katamu katikati yake. Nipe story kidogo.
No, okay. So nilienda kwenye harusi ya kakaangu na nilipopewa nafasi ya kuimba nikaimba Mungu alipomuumba Adamu hakumwacha awe peke yake, akamupatia msaidizi wa kufanana naye.
Ndio. Yeah.
Kakaangu akapewa nafasi na yeye akamsifia mke wake pale. Nimewaona warembo wengi ila huyu mke wangu amewazidi wote. Nimewaona warembo wengi ila huyu mke wangu amewazidi wote. Mamake naye akapewa nafasi ya kutoa nasaha, si ushauri, akamwambia ya wawile mapenzi, ya wawile mapenzi, usisikize maneno maneno yatakuumiza roho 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 roho. Basi wakaenda nyumbani, wiki inapita tu, kakangu ananipigia simu ananiambia nataka nipate lau nafasi nipate kusema nawe kidogo. Ah mama moyoni naumia. Nikamuuliza nini shida? Akaniambia tuna siku tatu toka tumeachana. Yani juzi kuwa mkia jana, yani hata wiki haijaisha, kinachonsikitisha tayari ameshapata bwana. Alafu hawazi aonyeshi dalili ya machozi, yani bonge la surprise amenifanyia, mwili wote umeingiwa ganzi. Nikamwambia tulia bro, tule kwanza chakula. Nikamwambia twanga ugali, foundation weka ya samaki, ni katikati ya Januari, haribu jingaje na mwili ayoyo pelela na peleli, sijui kitu gani uko na machila mwina.
We.
Ah, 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 yo, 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 yo.
Tumemaliza?
Nipe bedi sasa. Umeona hiyo story? Mmoja kati ya story DJ Chiki, mmoja kati ya story ambayo nikwambie mdogo wangu.
Tupe bedi basi, sisi tunataka kuburudisha.
Teli, itupe bedi hapo. Story ambayo mdogo wangu hii ili take over. Mimi ni mfuatiliaji wa TikTok naangalia vitu vinavyo trend. Mmoja kati ya story ambayo uliotengenezea na maudhui mazuri ya nyimbo ili trend sana. Umekuja na ubunifu ambao naweza nikakwambia wa kipekee.
Yes.
Swali langu linakuja. Bunifu kama hii, kwa nini usije nayo alafu ukatengenezea nyimbo zako? Utakuwa una push nyimbo yako, aidha nyimbo yako unaweza kuwekea maneno ukapush na ukasogea. Na kama unao nyimbo yako, niambie Ulishawahi kufanya promo kama hii ili kusogeza mbele zaidi?
Hapana, mimi nimewahi kuandika nyimbo mdogo sana, kama tu, sio mdogo sana, lakini form 2 nikawa tunazisikiza mwenyewe kwa sababu nilikuwa siamini uandishi wangu sana. Lakini Mungu akijalia mwezi huu hapa tutachia nyimbo nzuri tu sana, naamini watu wataipokea. Hiyo nimeandika mwenyewe na najua watu wataipokea, naamini hata wewe Mwijaku utanisupport.
Kabla hujapoa.
Sio utaamini. Mimi nimeshakwambia toka mwanzo. Mbona kama unaanza kulikwepa Lydia?
Eh?
Mbona kama unaanza kulikwepa?
Kwamba kumbuka maneno ya Madam Rita.
Niwe kwenye management yako Lydia.
Eh?
Hapana.
Lydia anakuonya.
Mimi sitaki kuokota.
Eh?
Mimi sitaki kuokota.
Nikatumiwa.
Nataka mimi ngoja kwambie, nifanye nawe, nataka nikufikishe pahala. Kesho kesho kuta ukikaa kwenye mic hivi, useme baada ya Madam Rita kunishika vizuri. Haya maokoto mnaona hapo chini, kipindiko chini umepaki gari yako kali. Naomba shukrani zangu ziende kwa my brother from another mother, kipenzi cha Watanzania, DC Mwijaku.
DC wa Instagram, tajiri mwenye gorofa Kisota.
Alihakikisha nyumba, alihakikisha nyimbo inafika pahala pake na mimi napata mako. Kwa sababu mimi ninachofanya nataka, mimi sitaki hela kwako. Nataka ni play part yangu kama Mwijaku kuhakikisha nimepokea kijiti cha Madam Rita.
Ili utajwe kwenye mafanikio. Yes.
Madam Rita amekitangaza kipaji. Mimi nataka nikuonyeshe, niwaambie Watanzania matajiri kwenye event zao upate hela.
Yes.
Mimi najua na matajiri wana event kutwa kucha. Wanataka kuimba, kuimbiwa. Unafika pale unaimbia tena uzuri nyimbo unazoimba ni nyimbo za matajiri. Matajiri hataki ile muga bwana shuka na kula, hawatakagi hizo.
We unamwambiaje Juma Nature?
Anataka umeshika mic taratibu. Yo mama, yo mama, katulia.
Huyu kuna jambo analitafuta.
Yo mama, katulia. Maisha hayataki pupa. Maisha yanataka raha.
Watu wenye pesa sasa.
Ndio wanapenda, yani nyimbo zimetulia. Hawataki ile umeruka, sijui shika hapa tu, tuku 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 tuku. Sijui pwa pwa pwa. Osha tajiri mchezeshe piano.
Wewe tena. Asa wewe mbona umeenda kuimba kichaa cha paka? Unajua ushauri utoe wakati wewe mwenyewe unapita kwenye njia za.
Sasa mimi ngoja kabisa, kiukweli hata kama mimi naimba, mimi sio mwimbaji.
Ah, kumbe unajua.
Ni njaa. Wala nisidanganye kwa sababu mimi mwimbaji Lydia. Nime kweli nina nyimbo yangu naitoa, lakini ni papatu papatu, unajua ndugu yako sitaki kupoa. Kama mahindi ya bisi ukiweka kwenye kikaango.
Wewe unaruka ruka tu.
Lakini kusema mwimbaji najidanganya.
Na unajua.
Najua. Ila ninachotaka sitaki kupitwa na upepo. Yaani wakisema wasanii waimbaji nimo.
Wewe popote upo.
Watangazaji nipo, waigizaji wapo. Yaani niko kote, corporate sales representative nipo. Yaani nataka niwe kama mimi mafuta.
Multi-purpose.
Exactly what I'm talking about. Kwa hiyo mimi nyimbo yako ukitoa, wewe utakachokifanya ni kunirushia kwenye WhatsApp.
Au kama maji.
Safi.
Challenge nitaianzisha mimi. Promo nitaifanya mimi. Isipoingia ndani ya wiki mbili kwenye top 10 radio zote Afrika Mashariki, njoo unioji na nipigwe mawe mpaka nife Mburahati.
Kuna comment ambazo unaziona Lydia kwenye YouTube kwa sababu tuko live hapa. Okay. Kuna swali kutoka kwa producer nitakuuliza. Kuna comment ambazo naziona hapa kupitia YouTube na mimi pia niliziona kupitia Instagram. Ungependa na kuuliza wewe uniambie, ungependa kulifafanua hili, kulizungumzia? Kuna mahojiano ambayo yalifanyika, nadhani uliojiwa na online TV. Sasa vile ulivyokuwa unajibu, sijui ulikuwa kwenye hali gani, lakini majirani wakatafsiri kama Lydia kashaanza kuvimba kichwa na anadharau.
Yeah.
Nadhani unajua nazungumzia klipu gani.
Yes, yeah, sure.
Unapenda kutoa ufafanuzi kwa sababu unajua watu kitu akikiona anakuja na majibu yake, lakini inawezekana story nyuma ni story
Okay.
Ilikuwa tofauti. Kwanza kama wewe Mariam ungetuambia ilikuwa story inasemaje na yeye alijibu nini?
tofauti kabisa. Okay, aliulizwa kuhusiana na kuona kama amepostiwa kwenye ni kupostiwa comment ya Mheshimiwa Mwana FA.
Yes.
Na ulijibu yule jamaa kwa sababu ni jamaa. Watu wakasema kwa nini anamtaja Mwana FA kama jamaa? Kwa sababu Mwana FA ni kiongozi, naibu waziri.
Mheshimiwa,
Kwa nini anamtaja kama jamaa? Yani kama mtu fulani hivi wa kawaida kabisa. Kwa hiyo anasema nimeona nimepostiwa na uliulizwa siku kuhusu kitu gani kingine sikumbuki vizuri, lakini story ilikuwa iko hivyo.
tupe story kabisa.
Okay.
Yeah.
Kwanza watu nimeona comment nyingine zinajaribu kunidefend kwamba huyu mtu wa Arusha, kwa hiyo tuna ile lafudhi ile like yes, unasikia hata kuna saa pia nimekuita jamaa.
Culture yenu
Yaani nimeogopa.
Na nilisikia na mimi nikakumbuka sasa hiki.
Okay. Yes, kwa hiyo sasa yani mimi nimekuja kujua baada sasa ya media baada ya watu kucomment kwenye video zangu kwamba wewe unamuita mheshimiwa, umekosea sana kumuita mheshimiwa jamaa. Kwa hiyo nikarudi Mungu wangu kuna mtu alicollaborate na mimi nikawa nimeiona hiyo video. I was like, oh my God. Hii ni tu ni ile kweli Ile tu culture ya watu wa Arusha nilikosea na nakubali kwamba nimekosea, lakini tu ni kutoka,
Culture ya watu wa Arusha.
Hukumaanisha.
sikumaanisha kumdharau. Yani hapana, kumdharau.
Sasa mfano haya, wakati ukumaanisha hapa Mwana FA saizi anakusikiliza, unamwambiaje kutokana na ile clip na ile video yako kutambaa, unamwambiaje?
Namwambia anisamee, I didn't mean to disrespect him.
Yes.
Namheshimu kwa sababu yuko kwenye angalia, anahusika na mambo ya sanaa. Sasa yeye yule ni kiongozi, nikimdharau alafu anahusika na mambo ya sanaa nitakuwa sina akili. Kwa sababu mwisho wa siku mimi nataka kwenda sehemu, nataka kufika juu. Kwa hiyo nikimdisrespect yeye na anahusika na mambo ya sanaa siwezi kufika popote. Yeah, kwa hiyo namwambia namtaka radhi, naomba anisamehe sana. I didn't mean to disrespect him.
Na uzuri wa Mwana FA, my brother from another mother, hip hop singer. Mwana FA ni mtu wangu, ni kijana wangu kabisa, niko naye siku nyingi.
Kumekucha.
Hilo jambo amelipokea mikono miwili.
No.
Wanasema uongozi ni jalala. Lakini kwa namna nilivyokuona mimi nimefanya mazungumzo na wewe hapa, sio mtu wa majigambo, sio mtu wa majivuno. Uongo kweli Mariam?
Yes, na siku hizi tuna wimbi pia la online media na watu wako katika kutafuta content.
Ni kijana mnyenyekevu.
Kwa hiyo mtu anatafuta tu kaengo fulani ambako anajua akiondoka nako hako basi kata trend kwenye mitandao.
Yeah. Yes. Yeah, so yeah, mi naweza kusema kwamba sikutaka kuendelea kuiongelea kwa sababu tayari nishawataka radhi kwenye media tofauti, lakini it happened kwamba juzi nilienda Clouds na few weeks nilikuwa na tatizo la mguu wangu ulipata shida kidogo, kwa umetoka joint, kwa nikawa nimebadilishwa joint, so I needed to change another joint kwa sababu imetwist sasa.
Sawa.
Muda wote mguu utatoka, unaweza kutoka. Niko Clouds sasa, nimepanda ngazi pale, it was yani ili distract, I mean, ili distract naweza kusema, kwa sababu wewe unasikia kabisa labda nguo uliovaa imechanika hivi, can you just unaweza bado kuendelea kuwa comfortable kukaa pale?
Huwezi.
No, no.
Unatamani tu suruali yako imechanika, sasa ngoja niondoke.
Ushuke ingie kwa sehemu uondoke.
Lakini sasa what they were doing, kuna dada alinipull, yani ananivuta, alafu mguu nausikia unatoka.
Wa pale pale.
Yes, wanataka hawa kufanya hizo kuniuliza. Sasa nikamwambia tunaweza kufanya chapu, yani siwezi kukaa, siwezi kusimama muda mrefu pia, I just need to bolt niondoke. So baada ya pale nimeshaita Bolt tayari, hadi nilicancel kwa sababu I had to cool down. Yani pale nimejibu, nilikuwa na mood ya uoga, lakini pia nimekasirika kwamba ananivuta, afu nimechoka, siwezi kusimama, lakini wakachukulia kama dharau.
Umechoka kuvuta.
So naweza kusema wali judge tu kutokana na kwamba they didn't know what was going on, wakaangalia upande wao kwamba they wanted the content, wakaangalia upande wao bila kuniangalia mimi.
Content.
So imeenda kila mahali, lakini iliniogopesha mara kwanza kwamba naweza nikakosa opportunities nyingine kwa sababu watu wanasema kwamba ninadharau.
Hapana. Riziki hakuna, nikwambie kitu kimoja, riziki inapangwa na Mungu.
Amin, inshallah.
Unachomaanisha ndani ya moyo wako ndio kile Mungu anachokukusudia.
Yes.
Kama nafsi yako haina kinyongo, haina chuki, hata binadamu akunenee mabaya vipi, yani ataishia sasa, yatamrudia mtu ambaye anakunenea mabaya.
Yes.
Wewe kuna mtu anasema kama Mwijaku.
Nilimwambia rafiki yangu asubuhi. Kuna kipindi pia ili swala la kuna Nifa, kuna kipindi na yeye ilitokea sijui ile michango ya nini. Alisema Samia kasema hata robo ya Mwijaku. Nilimwambia rafiki yangu hata robo ya Mwijaku anaposemaga sijafikia.
Okay.
Yaani hata kidogo, lakini hajawahi kutetereka, hajawahi kusimama mitandaoni akasema jamani, hakujielezea.
Na kwa hiyo ni Mungu, nilikuwa namaanisha kwambia kuwa Mungu anajua kilichopo ndani ya nafsi yangu.
No. Yani Yes.
Mimi wananishambulia na la gorofani, gorofa la bilioni 1.3. Yaani hao wanasema usifanikiwe, wanatazama mimi nalala kwenye gorofa la bilioni 1.3.
Producer wangu
Nawasha gari, nashuka kwenye ngazi, naingia kwenye gari na kuja ofisini.
Yes.
Lakini ningekaa nifikirie mawazo nisifanye kazi, niseme Mungu wangu LYDIA leo kani rudi akasema mimi ni mtu wa hovyo, pumbavu, sio na nini.
utarogwa wewe.
Ningekaa nikae hivi.
Au ungekufa maskini.
Na unapopolewa ndugu yangu
Sasa ndio nakwambia likewise kwako.
Yes.
Sasa likewise kwako.
wewe.
Yaani mtu ukiona amekusema, hata kama mtu amepandisha content anasema unadharau. Focus.
Yeah, focus.
Focus.
Yeah, sure.
Focus.
Yes.
Wakati tunamaliza, producer wangu Umi Suleiman anasema baada ya kutumia message na Mbosso kuwa anataka collab ilishia wapi? LYDIA.
Yes. Kwamba?
Mbosso alivyokutafuta, Mbosso aliposti.
Alipokutafuta.
Kwanza alisema mtu anemjua ubinti namtafuta.
Alinita.
Na pale hatukujua anakutafuta mfanye collab, anakutafuta akuingize kwenye lebo, anakutafuta akushirikishe kwenye nyimbo yake. Tulikuwa tu tumebaki midomo wazi. Au alikuwa anakutafuta kimahusiano kwa sababu ni mwanaume na wewe ni mwanamke.
Naam.
Na alikutafuta kwa njia gani? Na mlishia wapi?
Okay.
Mbosso niliona watu wakiniambia Mbosso amekupost, nilikuwa sifahamu. So nikawa nimeenda kwenye story yake nikakuta kweli amenipost. Nika reply niko hapa bosi. Kwa hiyo nilivyo reply vile akaniambia aisee hongera sana. Kwanza napenda kushukuru watu walionipongeza. Wasanii wakubwa na wasanii wakubwa kina Zembwela, kina Mbosso, kina Rayvanny, kina Mr.
Nikiwemo mimi hapa.
Kimambo producer huyo, kina Fina, wengi, kina So, wengi sana wasanii jamani, nawashukuru sana kwa kuona tu kile kilichopo ndani yangu. Lakini pia Mbosso tu alinitafuta baada ya hapo nikampa namba za WhatsApp akanipigia tukaongea, akaniambia hongera unafanya vizuri, lakini pia natamani kufanya kazi na wewe. So mimi nilivyomjibu nilimwambia tu anipe muda kidogo kwa sababu nilikuwa kazini na mimi kazini naingia kila siku. Na kazi yangu nimeipata kwa tabu kusema kweli. Kwa hiyo siwezi kuacha tu, lakini alinielewa. Kwa bado tunaendelea kuwasiliana. Tunaendelea kuwasiliana kwa sababu sasa hivi nimeshaingia kwenye muziki sasa. Tunaweza tukafanya song kama itakuwa na maudhui ambayo inaweza kuimba, sawa tutafanya.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.